Karibu mpenzi wa Nia ni Maarifa, upate maarifa ambayo ni chakula cha ubongo, ambapo leo tunaongelea masuala ya kina mama na kina dada, maana ni maalum kwao hii, na tutaongelea jinsi ya kusafisha uke kwa wanawake. Kabla sijaanza na swali la msingi katika makala hii, je, kuna haja ya kuosha uke? Jibu ni hapana, lakini kuna haja ya kuosha vulva yako. Wacha turudi anatomy ya msingi, yani kuelewa uke na viungo vya karibu. Taaluma zinasema uke ni mfereji wa ndani ya mwili wako, ni kiungo cha kike kilicho na matumizi kadhaa wa kadha, mojawapo ikiwa ufunguzi wa kupitisha mkojo na uchafu mwingine, kiungo cha uzazi na halikadhalika kiungo cha ngono. Wakati tunapata elimu kuhusu usafi wa kiungo hiki cha siri cha wanawake, uke, kumbe kuna haja ya kufahamu baadhi ya viungo muhimu kwa wanawake. Tuanze na kiungo muhimu kiitwacho kinena. Neno hili si ngeni sana, ingawa kumekuwa na mkanganyiko hasa kwa wanaume wakijaribu kukielezea kwa vile wanavyojua wao. Kwa kifupi tu, kinena ni sehemu nene yenye mafuta na umbo la nusu mviringo iliyofunikwa na nywele katika uke wa mwanamke. Lakini pia kuna maneno haya ya kitaalamu yanayoenda sambamba ambayo ni labia kubwa na labia ndogo. Labia kubwa ni mapindo mawili marefu ya ngozi yenye mafuta na yaliyofunikwa na nywele. Mapindo haya hufunika na kulinda sehemu ya siri za nje za kike. Labia ndogo ni mapindo mawili madogo ya tishu yaliyofunikwa na labia kubwa, hulinda mwanya wa uke na urethra. Labia ndogo kwa kawaida ni nyumbufu kiasili, sifa inayowezesha kutanuka na kunywea wakati wa ngono, wakati wa uchungu na wakati wa kujifungua. Mwanya wa urethra ni kiungo chenye miundo wa neli ambacho hutoa mkojo kutoka kwenye kibofu cha mkojo. Mwanya wa uke ndio mlango wa ukeni, ni sehemu ambayo hutumika kwa kuruhusu uume wa mwanaume kuingia wakati wa kujamiiana. Pia ni njia ya uchafu kupita, hasa kipindi cha hedhi, na zaidi njia ambayo mtoto hutumia kupita wakati wa kujifungua. Wengi hudhani hapa ndiyo mkojo hupita kiurahisi. Mkojo hupita katika njia yake ambayo imefafanuliwa kidogo hapo juu. Kuna hiki kiungo kiitwacho msamba na kizinda. Hili ni eneo lenye misuli lililofunikwa na ngozi kati ya mwanya wa uke na sehemu ya uwazi ya haja kubwa, nayo huitwa msamba. Eneo hili lina misuli thabiti na neva na husaidia kuegemeza viungo vilivyo kwenye kaviti ya pelvis. Wakati kizinda ni pindo la tishu nyembamba ya uke na hufunika sehemu fulani ya mlango wa uke kwa wasichana. Inaweza kuraruka wakati wa mazoezi yanayohitaji nguvu nyingi sana, na vile vile kushiriki ngono kwa mara ya kwanza. Uke wa mwanamke una uwezo wa kujisafisha wenyewe kwa njia ya bakteria, tena bakteria wake. Ndiyo, kiungo hiki kwa asili kimetengenezwa na bakteria ambao wako maalum kwa ajili ya kukilinda, kwani ni kiungo nyeti. Kitaalamu haishauriwi kunawa ndani ya uke wako, ila ni wazo zuri kuzingatia usafi wa uke wako. Kuosha uke kunaweza kusababisha matatizo mengi. Wanazuoni kutoka chuo kikuu kimojawako huko Marekani kinachohusika na mambo ya uzazi na wanagainekolojia kinadokeza kuwa kwa kawaida uke wa mwanamke una sifa kujisafisha kwa kutumia maji yake ya asili na kuziweka sawa pH zako. Na ifahamike kwamba uke wako umeumbwa na bakteria nyingi wazuri. Bakteria hawa hudumisha usawa wa pH katika uke wako ambao una asidi kidogo. pH ya asidi hufanya iwe vigumu kwa bakteria mbaya kuambukiza uke wako au kuleta madhara. Unapotumia sabuni, dawa au jeli, na ndiyo hata maji kuosha ndani ya uke wako, unaharibu usawa wa bakteria hawa wazuri. Hii inaweza kusababisha mambo kama vaginosis ya bakteria, maambukizi mengine. Kuosha uke wako kunaweza pia kuathiri uwezo wa uke wako kujisafisha. Kwa hiyo au kwa hivyo, ikiwa unataka uke wako, acha ujisafishe wenyewe. Kumbe badala ya kuosha uke wako, osha au safisha baadhi ya viungo pekee. Kiungo cha kwanza ni valva. Na unaoshaje hii valva yako? Unapaswa kuosha valva yako na maji ya joto. Ikiwa ungependa, unaweza.
Kutumia sabuni ambayo haiwezi kuwasha ngozi, lakini hii siyo lazima kabisa. Sambaza midomo yako ya nje kando na safisha kwa upole kwenye mikunjo ukitumia kitambaa safi cha kunawa au mikono yako. Epuka kupata maji au sabuni ndani ya uke wako. Mbali na kuosha vulva yako, ni vyema kuosha sehemu ya haja kubwa na eneo kati ya vulva yako na tundu la haja kubwa kila siku. Ni bora kuosha kutokea mbele kwenda nyuma. Kwa maneno mengine, kuosha vulva yako kwanza na kisha tundu au sehemu ya haja kubwa. Vinginevyo bakteria kutoka kwenye sehemu ya haja kubwa wanaweza kuenea kwa urahisi na kuingia kwa uke wako, ambapo inaweza kusababisha maambukizi. Kwani ni lazima kutumia sabuni wakati wa kuosha? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, kwani ni lazima kutumia sabuni wakati wa kuosha vulva? Wataalamu wanasema sio lazima kutumia sabuni kuosha vulva yako, na hii ni kulingana na utafiti na ushauri kutoka katika kliniki maalum maarufu ya magonjwa ya wanawake iitwayo Mayo. Ikiwa ungependa kutumia sabuni, chagua sabuni isiyo na harufu au manukato. Sabuni yenye harufu au manukato yanaweza sababisha muwasho unaoweza kudumu kwa muda mrefu sana. Tukutane tena kwenye makala za afya na mambo mengine kama hivi, na nia ni maarifa, na msimuliaji wako Anko Baba.